Kenya ina watu karibu milioni 50. Kwa hao watu milioni 50, 70%, 7 kwa 10 ni watu ambao wako chini ya miaka 35. Youth. But 20 million Kenyans who can work, 17 million are within the sector of MSME. Kwa hivyo kama tunataka tuwe na waajiri wengi, tuwe na watu, kuleta watu wale wako chini, bottom of the economic pyramid, kuwaleta juu, mpaka tuweke pesa katika hii sekta. So huu mradi ambao serikali inashirikiana na World Bank ni mradi mkubwa ambao itawezesha youth wetu karibu milioni 1 kuwa na kitu ya kufanya, kuwa at least in economic activity. Hii ni phase 2, na phase ile ya mwisho tutakuwa tuna involve 600,000 youth kwa access government procurement system, because government sasa ika allocate 30% of their procurement yote kwenu. Huwezi kusema huna bahati ya wewe kufanya biashara na kuendelea mbele. So tabia hiyo ndio tunataka tuwache, ya kusimama kwa waheshimiwa. Waheshimiwa wanakuja hivi line, shilingi 100 huko kwa line, na wewe una watoto, ukiwa mwanaume una bibi, ukiwa na msichana una bwana, ati uko kwa line kwa shilingi 100. Nataka hiyo tabia ikome. Wengine ati mnachukuliwa na wanasiasa. Mimi nimekuwa mwanasiasa hii miaka yote, mimi nimekuwa mwanasiasa, lakini mimi sitakuwa huyo wa tabia. Mumechukuliwa na wanasiasa kwenda kwa mahali matanga, kwa rally, ati nikiongea mnipigie makofi. Na mwingine mpinzani wangu akiongea pigeni kelele. Haya, mkifanya hivyo mnaenda kwa line, unapewa 100 au unapewa 200. Hiyo tabia nataka ikome hapa.